Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wazazi wilayani Handeni mkoani Tanga wametahadharishwa kuwa makini na mienendo ya watoto wao kutokana na kuongezeka matukio ya kupotea yanayoripotiwa kila siku sehemu mbalimbali nchini. Akizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi kwenye sherehe ya mahafali yaliyofanyika Oktoba 11 shule ya msingi Pongwe, kata ya Kwamagome wilayani Handeni, diwani wa kata hiyo Musa Mkombati amesema wazazi wanatakiwa kuwa makini na kufuatilia mienendo ya watoto wao.
Ndugu zangu, kuna kazi ya watoto kupotea. Niwaombe wazazi tutimize wajibu wetu wa kuhakikisha tunakuwa karibu na watoto wetu ili janga hili lisije likatukuta kwenye maeneo haya, kama ambavyo wamefanya kwa wenzetu. Wanaweza wakaja kwenye kata yetu, na kwa namna ambavyo tumebweteka tukajikuta tunapoteza watoto hao ambao ni taifa la kesho. Tuhakikishe kwamba tunawapa ushirikiano watoto wetu watimize ndoto zao.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wametoa lawama kwa watoto kuwa wamekuwa sio watiifu kwa wazazi wao kwa kupinga yale wanayoelekezwa na baadaye kuingia kwenye makundi mabaya.
Watoto wenyewe hawaelewi. Kila ukimwelekeza, naweza nikakukuta wewe nikakwambia mwanangu, unachofanya ni kibaya, wewe ukawa ukanijibu ukanisema, kwani ananiambia mimi ninachofanya ni kibaya? Mimi amenizaa? Kwenda huko mzazi wewe, mimi hujanizaa wewe.
Natakiwa wazazi kwanza kutoka kwenye base, wazazi tuwe makini, tuwalee watoto wetu katika maadili ambayo ni ya Kiafrika zaidi. Mfano swala zima la vijana kuvaa mlegezo, means kwamba kuvaa nguo ambazo zinawabana. Hii sana sana ukiangalia social media unapozungumzia labda Instagram, Facebook, Twitter nini, wanaiga.
Aidha, mwalimu mkuu shule ya msingi Pongwe Monica Mkwama amesema wazazi ndio chanzo cha kupotea watoto na maadili, kwani watoto wanaiga mienendo kutoka kwao kwa vitendo wanavyofanya wakiwa nyumbani.
Wazazi wanafanya mambo ambayo hayafai, hayajengi watoto. Kwa hiyo inapelekea watoto kukua katika hali hiyo, na wao wanaiga kutoka kwa familia zao. Vile vile ni utandawazi. Watoto wanaangalia video mbaya ambazo hazifundishi chochote zaidi ya kuharibu.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.